Hello there, my name is George Mburu. I'm the CEO, Mizizi Africa Homes Limited, and today we have come to explore some of our natural habitats, including water, and we are at our Kenyan coastal region at a place called Diani in Kwale County, and we want to welcome you as we shall be showcasing the beauty of our country. And this is also a place that we want to invest as Mizizi Africa Homes Limited, so that people can have their villas like this one, whereby if somebody is not occupying that time, it can be rented out and you'll get a good commission. Nowadays we have Airbnb. We shall also be having a Mizizi online to be advertising these things. We also have other online platforms like so many others. We shall be unveiling them. So enjoy. Want to take a swim from here all the way there, then come back. Let's start counting. 1, onto your mark, get set, ready, go. That end, it is 9 feet, 9 feet. Actually, 30 feet deep. Yeah. See you soon. I'm back. A few lessons about swimming. I'm also continuing to sharpen my skills. A few tips about swimming. You need to be composed. You need to take it easy and try relax. And enjoy. And also your body gets to relax, especially after a long day's hard work. Our journey continues, and we have arrived, we have landed at the beaches, the beach, the shores of Indian Ocean. And here there is beautiful sandy beaches, as you can see. And this is a very nice place. We have seen people are bringing their children. Children are having fun, very enjoyable, relaxing. And Kenya, we need to grow. And the only way we can grow is by holding hands together. Corona has taught us it is time we do not put our trust on politicians, on any help from elsewhere. It is from within ourselves. Let us create our country. Country is a country. Our Kenyan country is a place that people from other countries love because of our peace, because of our natural habitats, because of such beautiful sceneries. And we as Mizizi Africa Homes Limited, our work is to showcase what our country has to offer, as we also make our homes, our dreams of owning a home reality. Yeah. So here we are to continue enjoying what Kenya has to offer. This is in Kwale County, Diani. Let's continue. Kaka,
Poa poa sana.
anaona umetuletea hii inaitwa crab.
Inaitwa crab.
Hii ndio crab yani. Hii inakuliwaje bana?
Sasa unavunjanga hii shell yake alafu unakula the white meat.
Unavunja hii?
Ah.
Unavunja na mkono?
Unaweza, kuna kifaa unaweza vunja na mkono vyovyote. Sasa unakula nyama ya ndani.
Hii ndio nyama ya ndani sasa hii.
Eh.
Hii ndio inakuliwa.
Eh, inakuliwa.
Hii ni crab. Crab ni kama samaki hivi.
Crab ni type of, no, it's not a fish.
It's just a seafood.
Seafood, crab. Hii ndio meno, hii ndio inauma mtu.
Ndio claw, claw yake.
Claw. Claw yake. Seafoods hapa, pwani. Alafu hapa kuna pweza.
Yeah, kuna octopus.
Octopus.
Ah, ndio huyo hapo.
Ndio hiyo octopus.
Ah.
Octopus. Pweza. Ndio samaki wa pweza.
Sasa huyu ni octopus.
Octopus. Let us explore.
Sasa kuna prawns hapa.
Hii ndio prawns. Prawns.
Prawns. Unakula the white meat.
Hii nayo inakuliwaje?
Unakula yeah.
The white meat. Unakula hii sehemu.
Hiyo ya ndani, sehemu ya ndani.
Ala. Iko sawa?
Sawa?
Ah, sana. Hii sasa inapikwaje hii?
Hiyo unaweza una grill.
Una grill. Yaani kama nyama choma.
Unaiweka kwa marination kama nyama choma.
Nyama choma. Atumehitaji hii?
Prawn.
Prawn. Hey, hii ndio chakula mnakula huku pwani.
Ah, hiyo ndio chakula tunakula huku pwani.
Yeah. So tunaendelea kuexperiment. Hapa Waswahili, hii ndio chakula ya Waswahili. Yaani ya watu wa pwani.
Kwa pwani.
Hii kila unapata nguvu.
Kabisa.
Eh? Na hii patikani sana.
Ah? Hiyo bei ghali sana.
Iko na bei kali. Bei kali. Yaani hii kupata ni ngumu yani.
Sana.
Hey. I tell you, Kenya. This is a place to be bana. This is a place to be. When you get time, karibu hapa. Hapa mnajiita vipi?
Mvoreni restaurant. Mvoreni.
Mvoreni. Mvoreni Restaurant. Welcome to Mvoreni Restaurant. Wewe ndugu anakuita nani?
Dennis.
Dennis. You will meet Dennis, wako na service mzuri. Yaani mmenipendeza, yani nyinyi watu mnakaribisha wageni vizuri taratibu.
Sawa.
Ni mahali mnaenda shule?
Ah, wengine tumeenda shule.
Ama tu ni kuzaliwa?
Wengine tumeenda shule.
Umeenda shule umesomea hii mambo ya hospitality catering.
Catering, hospitality.
Hey, shukran, nimeonja. Nimesikia iko sawa.
Sawa.
Na hii mtu akiwa Mkristo anakula.
Kila mtu anakula. Seafood
Yaani tuseme haijatukanwa.
haijatukana.
Ni chakula mzuri.
Chakula mzuri kabisa.
Yeah, so when you go to Rome, you do as Romans do. Sisi tuko hapo Uswahilini, tunakula pweza, prawns, crab.
Prawns.
Shukran kaka, endelea hivyo hivyo eh.
Asante. Asante.
Asante.